Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Familia ya Aba ni kama amewalika watu, tukiangalia Aba amekuwepo, Jaiva alikuwepo, umekuwepo.
Yeah. Yeah.
Tukajiuliza pengine why hawa wamekuwa ni Serengeti amekuwa kwa kwanza na Aba alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa nakumbuka kupostiwa.
Yeah.
Pamoja na wewe pia.
Yeah.
Labda pengine mna ukaribu gani ambao wewe na The Mafik?
The Mafik kwanza, The Mafik ya sasa hivi
Yeah.
wengi sana ni wanangu pale. Ushaelewa? Lakini Hamadai ni brother ambaye way back tunaongea, unaelewa, ananishauri vitu na nakumbuka kuniambia ukitaka kama unahitaji mkono wangu nikuandikie, it's fine, unaelewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari tulikuwa tunaongea, lakini Mixinga naye nikija kwa Mixinga ni mwana ambaye tulikuwa wote yani ghetto, unaelewa, na tushai kufanya ngoma kipindi hicho mimi na Mixinga, unaelewa.
Yeah. Yeah.
Lakini hatujai kuukata huo ushikaji. Nakumbuka kuna performance moja ilikuwa ni tamasha la, ilikuwa ni festival Tabora, niliwahi kuperform na Mixinga, so unaelewa.
Yeah.
Lakini ukija kwa Bosco Tony ni mwanangu pia naye ambaye pia katika harakati zangu tulikuwa tunatumiana, ndugu yangu njoo nipigie kinanda hivi na hivi, so unaelewa. Kwa hiyo wote ni familia. Kwa hiyo hata kama nisingealikwa kwa hii ya leo, mimi nilikuwa nifike kwa sababu wanaohusika hapa ni wanangu. Kwa hiyo kulikuwa kuna ulazima mimi kuwepo.
Wewe wakati unazindua siku ile Above and Beyond tulikuwepo, tuliona perform ngoma nyingi sana na of course zikawa nzuri zote kabisa.
Yeah. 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 Yeah.
Wao ni ngoma moja tu ambayo tumeona wameiperform.
Yeah.
Comment penye comment yako umeionaje kuzindua upya afu tena unakuja na ngoma mpya moja tu ambayo pengine ndio imeenda na hiyo ndio ambayo tumeisikia siku ya leo. Unaionaje hii nayo pia comment yako?
Nadhani nikisema niongee naweza nikatoa exclusive ya The Mafik, unaelewa?
Yeah, toa tu exclusive, hatuna namba.
Mimi siamini kama ni ngoma moja, lakini naamini wamewawekea mashabiki surprise kwa sababu naweza nikasema mimi ni mmoja wapo ambaye nimeweza kusikia magoma yao.
Yeah.
Bwana, hii The Mafik ya sasa hivi naamini tukisema kwenye upande wa bendi, kwenye wasanii ambao wanaenda kama crew, The Mafik inaweza ikashika namba moja.
Yeah.
Sio inaweza, yani inaenda kushika namba moja kwa sababu wote waliokutana pale ni wakali kwenye live performance, kwenye kuandika, na ukiangalia hata appearance zao pia wanaruhusu.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kabisa inaenda kusumbua.
Okay, tuachane na hao sasa kwa sababu wao ulikuja kwa support, tuje kwako. Ngoma yako ya mwisho nimeona ukiwa umetoa na Mshizo, ndio naona mpaka sasa hizi singeli.
Yeah, she's yeah.
Kwa namna ambavyo muziki wa saizi unavyoenda kwa kasi na inatakiwa kila siku karibia mtu atoe ngoma.
Yeah. Yeah, kabisa.
Why umekuwa silent kidogo kwa hizi siku za karibu?
Nimetoka kwa Chele EP, imenichukua miezi mitatu sasa hivi inaenda, lakini bado mimi sijatoa ngoma mpaka sasa hivi. Ile ya Mushizo ni ngoma yake yeye.
Ya, ni ngoma yako mshirikisha.
Yes, alinishirikisha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi sijatoa ngoma, na ngoma yangu ambayo naenda kutoa rasmi ni tarehe 8 ya mwezi wa 12 inshallah. Nilitaka nitoe tarehe 24, lakini kwa sababu ya ndugu zangu The Mafik nikaona niwapishe kwanza wamalize mambo yao, then na mimi nije nitoe kwangu. Kwa hiyo ni kutokana na ngoma ambazo nilizitoa kwenye EP yangu zilikuwa nyingi. Naamini mashabiki zilikuwa wanahitaji muda kuzisikiliza mpaka ile kiu yao ikate. Kwa hiyo nimeona kiu ya mashabiki imekata kwa sababu nishaanza kupokea DM. Baba vipi, umepatwa na tatizo gani? Mbona utoe ngoma?
Vipi tena?
Sio, unaelewa. Kwa hiyo nadhani tarehe 8 tunaenda kukata kiu ya mashabiki.
Lakini pia hongera bwana, tukutegemea kama singeli nayo pia ungepiga kwa sababu ilikuwa sio swala dogo.
Yeah.
Umeua, lakini pia platform amekuwa ni mtu fulani akishirikishwa au hata akishirikisha ni kwenye collab zake anakuwa anafanya best sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Japokuwa sio kwamba ukiwa peke yako hauui, lakini imeonekana kama ukishirikishwa au ukishirikisha unaua zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tutegemee collab zingine na wasanii wapya wakubwa ambao unatupromise pengine.
Wasanii wakubwa yes, zipo, lakini pia singeli ya Mushizo sio ya kwanza. Ya kwanza ilikuwa na D-Voice ambaye kwa Wasafi.
Yes, hapo kwa Wasafi.
Yes, kwa hiyo na big shout out kwake kwa sababu ni mtu ambaye alinishawishi sana, alitumia nguvu kubwa sana kunishawishi mimi kuimba ule muziki wa singeli. Lakini nikaja kuona ni muziki ambao ni easy sana kama ukiwa unaelewa. Kwa hiyo hilo nilikuwa nakuweka sawa, lakini kwenye swala la collab zipo. Nadhani sasa sijui niwaambie.
Tuambie tu, hatuna namna, wewe tuambie.
You know, tarehe 8 hapa naenda kudondosha jiwe.
Wewe sema tu bwana.
Kwa hiyo nadhani nitaanza kutease kuanzia kesho inshallah nitaanza kuitease. Kwa hiyo wakae mkao wa kusikia nimefanya na nani. Yes. Ni ngoma heavy sana.
Ngoma hivi sawa bwana.
Yeah.
Sasa hii tunamalizia kabisa ya mwisho.
Ndio.
Niliwatafuta vijana wawili nikazungumza naye kila mmoja, kila mtu kwa muda wake.
Yeah.
Lakini pia wewe last time pia nishai kuzungumza na wewe japokuwa nilikuwa na media nyingine.
Yeah. Yeah.
Kuhusiana na collaboration ambayo mimi naipenda siku moja nione ya Road Music ya Dayo na wewe.
Yeah. Yeah.
Juzi juzi pale wakati wa uzinduzi wa kumzindua D-Voice nimezungumza na Dayo.
Yeah.
Yeah.
Nikasema vipi bwana ushirikiano wako na platform, kwa sababu mimi napenda magoma wewe na yeye ukoje mpaka saizi, na vipi mbona tunaona kimya wakati zamani mlikuwa mnasapotiana sana.
Yeah. Yeah.
Jibu alilonijibu aliniambia of course yes, tuko vizuri mpaka saizi, lakini kuna kastaili fulani hivi saizi kapo kakila umoja kashafika mbali.
Yeah. Sure. Yeah. Yeah. Yeah.
Kama tunavimbiana kidogo hivi.
Yeah, sio kuvimbiana kweli, dawa anachongea yuko perfect.
Hii imekaaje mzee wangu? Yeah.
Sasa hivi kuna ka lifestyle fulani nadhani watu wanakaishi. Kwa mbele bwana, mimi naona nishapiga hatua kivyangu.
Mbona kama nime
Mimi naenda hivi, si unaelewa? Ila ninachofurahi tukikutana hamna mikausho. Bwana fresh, lakini pia ukipata nafasi ya kumpigia mwenzio simu tunaokoteana. Ndio maana siku ile wakati nazindua hapo uliona niliwaita familia yangu yote, yani kizazi changu ambacho tumegrow up pamoja. Kwa hiyo hicho alichoongea yuko sawa, lakini nadhani pia ni katika kukua, si unaelewa?
Yeah.
Ni katika kukua vitu vinakuwa vingi, pia unakuwa unawaza tena mambo mengi. Kwa hata ule muda ambao tulikuwa tunao mwanzoni wa kusema tuna meet hivi kidogo pia unakuwa unaisha, kwa sababu unavyozidi kwenda majukumu pia yanazidi kuongezeka, ubize pia unazidi kuongezeka, lakini si kwamba tunavimbiana.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hilo mimi kwenye upande wa kuvimbiana hapana.
Lakini sisi tutegemea kwa collab, kuna siku moja itatokea pia mtarudi mtapiga hata collab au?
Yeah, nadhani mimi na Lodi tushakutana kwenye collab ya Divoice na nishai kumtafutaga Lodi kipindi hicho tufanye kazi.
Kama Tanzania sisi tunataka
Ushaelewa, lakini kwa muda ule wa kupatana kidogo ikawa changamoto. Lakini inshallah nadhani hakuna kinachoshindikana, tutaua tu, iwe Dayo, iwe Lodi, iwe Ronzi, Mavokali, tutaua.
Yeah. Bwana sisi tutakie ukapumzike bwana, lakini bwana mtoe goma bwana. Sisi tunawashauri mtoe goma.
Suni baba tutalitoa au tukae wote sita pale, sijui wanne.
Ndo tunataka hicho.
Si ndio? Basi sawa.
Haina platform.
Poa poa.
Pamoja sana.
Haya.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.